Mchezo wa Yanga ambaye anakaribishwa na IHEFU pale Mbarali Estate hapo baadaye majira ya saa 10. Mchezo ukiuangalia utakuwaje? Ukiangalia Yanga alipoteza, ukiangalia hali ya mchezo, hali ya kikosi cha Yanga kuelekea mchezo huo, unaangalia vipi?
Kwanza ni mchezo ambao una sura tofauti kwa Yanga, kwa maana kwamba ni mchezo ambao ni kama wanataka kulipa kisasi cha kuharibiwa ile rekodi yao ambao walikuwa wanaiona inaendelea kwa muda mrefu ya kutokufungwa kwenye michuano ya ligi. Lakini kwa IHEFU nao wana influence nyuma kwamba kama sisi tulikuwa wa kwanza kuwafunga baada ya michezo 50, basi pia leo tunaweza tukawafunga na kuendeleza hiyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila upande una kitu ambacho kinawasukuma. Kwa hiyo nategemea kuona mechi ngumu na inawezekana ikawa mechi ambayo ikawa na matukio mengi ya fouls na rafu kuliko ambavyo mchezo uliopita ambao Yanga alipoteza, kwa maana kwamba wachezaji watakuwa wamepania zaidi kutoa kitu na kuhakikisha kwamba kile jambo kwa Yanga alijirudii, lakini IHEFU wakitaka kuonesha kwamba hapa uwanja wetu wa nyumbani basi sisi ndo tunaamua nini tunafanya kwa nani.
Yanga wanajivunia kikosi walichonacho, wakisema kwamba japo ratiba imebana, lakini wana kikosi kipana. Ukiangalia pia wachezaji waliosajili kwa msimu huu hapa.
Kiukweli ni kweli Yanga hawana wachezaji wengi isipokuwa wana kikosi kikubwa. Unajua unaweza ukawa na wachezaji wengi 30 lakini kikosi chao kina watu 14 tu ndo ambao wanaweza wakacheza na kupambana. Lakini Yanga kwenye kila nafasi wana zaidi ya mtu mmoja ambaye anaweza akacheza. Japo hawezi kucheza kila mmoja na namna yake ya uchezaji, lakini bado daraja la timu litabaki pale pale. Kwa hiyo Yanga wana faida hiyo na nadhani itawasaidia kwenye hii michezo ambayo inaenda karibu karibu zaidi.
Ukiangalia katika michezo ya dawa, wanasema kilichowasaidia wachezaji wa Yanga wapya waliosajiliwa ni mazingira ya uwanja. Sasa wametoka kwenda mikoani, watu wakiwatazamia kwa mazingira ya viwanja vya mikoani labda hawataweza kuperform kama ilivyokuwa Dar es Salaam.
Kwa uwanja wa Island Estate pale sioni kama kuna kuwa na shida, kwa sababu ni uwanja ambao unahudumiwa vizuri na ni uwanja rafiki kwa wachezaji. Lakini bali na wachezaji wapya, bado Yanga na wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye viwanja vyetu na wakatoa kile ambacho walikuwa wanakitoa misimu miwili iliyopita.